Juma hili limekuwa lenye shughuli nyingi katika sekta ya technology. Kampuni ya mawasiliano ya barua pepe ya Yahoo imeshtakiwa kwa kukiuka maadili ya kusoma barua za kielektroniki kutoka kwa makampuni pinzani. Yahoo inadaiwa inatumia taarifa hiyo kunadi bidhaa zake.
My government will legislate in the interests of everyone in our country.
Malkia Elizabeth wa Uingereza ametangaza mipango ya kuimarisha uwezo wa maafisa wa polisi na majasusi kudakua simu na mawasiliano yoyote ya kielektroniki katika mitandao ya kijamii na hata michezo wanayocheza. Wapinzani wanashuku huenda ikasababisha udakuzi wa mawasiliano ya umma. Tazama H2 Bird, mashini inayoiga binadamu, imebebwa na roboti inayoshikilia rekodi ya dunia kwa kasi itwayo Veloroach. Inaweza kusafiri umbali wa mita 4.9 kwa sekunde moja na hivyo H2 Bird inaweza kuitumia kuanza safari zake. Watafiti wanasema kuwa mtagusano huo huenda ukawasaidia binadamu mahala penye hatari. Je, ungetamani kujua anachofikiria msanii maarufu Vincent van Gogh? Msanii kutoka Marekani Makali ameunda mfumo wa mchezo unaonasibiana na mawazo ya msanii huyo kutoka Uholanzi katika riwaya ya The Night Cafe. Kali angependa mashabiki wake watizame picha hiyo ya The Night Cafe kama alivyokusudia Van Gogh. Imechukua muda mrefu kuisanifu kutoka mfumo wa 2D hadi 3D.